Ni siku nyingine na wakati mwingine tunakutana kwa ajili ya kuhabarishana taarifa za kimichezo. Mimi ninaitwa Chicharito JR. Hii ni Swahili Media. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, hii leo inashuka dimbani kuvaana na Afrika ya Kati, mchezo huu wa kirafiki ambao upo kwenye kalenda za FIFA. Kwa upande wa kocha Kim Poulsen, tumeona namna ambavyo kikosi chake ameweza kukiita, lakini kwenye mchezo wa hii leo tayari ameweka wazi wachezaji ambao watakwenda moja kwa moja kuanza kwenye mchezo huo wa kirafiki. Mfumo ambao atakwenda kuutumia hapo baadaye ni 4-3-3. Mabeki wanne, viungo watatu, washambuliaji watatu. Ya maana kwamba ni mchezo ambao kocha Kim Poulsen anahitaji kushambulia zaidi. Ndivyo ilivyo kwenye michezo ya kirafiki. Golini kwenye mchezo wa hii leo ni golikipa kutoka ndani ya Polisi Tanzania, Metacha Mnata. Metacha Mnata anaaminiwa kuanza kwenye mchezo wa hii leo. Wakati huo beki wa pembeni kulia ni Haji Mnoga. Haji Mnoga tunafahamu pia anacheza huko nchini Uingereza, hivyo moja kwa moja ameanza kwenye eneo la beki wa kulia. Wakati huo beki wa kushoto ni Nixon Kibabage. Nixon Kibabage ambaye anachezea klabu ya KMC kama kawaida. Kwa upande wa Kim Poulsen anaendelea kumwamini kijana huyu. Wakati huo mabeki wa katikati yupo Dickson Job, tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu umahiri wake, anaaminiwa kwenye kikosi cha timu ya taifa. Lakini pia kwenye eneo hilo atakuwepo Bakari Nondo Mwamnyeto. Bakari Nondo Mwamnyeto msimu huu ni kama wa kwake hivi, ameimarika kweli kweli. Hivyo kwenye eneo la ulinzi mambo yatakuwa namna hiyo. Kwenye eneo la viungo wa katikati Novatus Dismas, tunafahamu anakipiga ndani ya klabu ya Maccabi Tel Aviv huko nchini Israeli, na ni moja ya viungo ambao wapo kwenye ubora wa hali ya juu kweli kweli. Wakati huo kwenye eneo hilo hatakuwa peke yake, atakuwa akisaidiana na Faisal Salum Toto. Feitoto tunafahamu pia ni moja ya viungo ambao wapo kwenye ubora kweli kweli ndani ya msimu huu na misimu yote ambayo imepita, bado anaendelea kuimarika kweli kweli. Wakati huo kwenye eneo hilo watakuwa wakisaidiana na Faridi Musa. Faridi Musa atakuwa anacheza kwa maeneo mawili, kuna wakati atakuwa anatokea kulia, kuna wakati atakuwa anatokea kushoto, kutokana na aina ya mfumo ambao ameupanga kocha Kim. Ya maana kwamba Faridi ameachwa huru kwa hapo baadaye. Sasa kwenye eneo la ushambuliaji Reliant Lusajo yupo kwenye eneo hilo. Tunafahamu msimu huu amefunga kweli kweli mabao 10 so far, yupo kwenye ubora wa hali ya juu sana, hivyo bado anahitaji kuchukua ufungaji bora upande wa ligi kuu ya Tanzania. Lakini pia kwenye eneo hilo la ushambuliaji atakuwepo Mbwana Samatta ambaye atakuwa akitokea kushoto. Mbwana Samatta ambaye anakipiga ndani ya huko nchini Ubelgiji, klabu ya Royal Antwerp, yupo kwenye ubora kweli kweli, hivyo yupo kwenye eneo hilo. Wakati huo kulia atakuwa akitokea Simon Msuva. Licha ya kutocheza kwa muda mrefu mashindano, lakini bado tunamuona kwa upande wa kocha Kim anaendelea kumwamini, na hicho ndicho kikosi ambacho kinatarajia kuanza kwenye mchezo wa hapo baadaye. Unadhani ni nani ambaye huenda alistahili pia kuwepo kwenye kikosi cha kwanza hii leo? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante.